Pale pia nikisikiza nikapata msamiati wa Kiswahili katikati pale. Kwanza nikapata kujua ya kwamba tunaweza kuchochea kilimo biashara. Kule kwetu uchochezi sana sana ni wanasiasa wanafanya uchochezi, lakini nimeona kumbe uchochezi pia uko na positive ya kwamba unaweza kuchochea kitu kizuri na ikaendelea. Pale pia nimepata kuelewa kwamba kuna mabadiliko ya hewa. Nilikuwa nafikiri ni mabadiliko ya mazingira. So hapo nimepata kuelewa, sasa nitaifuatilia vizuri, kwa sababu wakati mmoja nilisema mabadiliko ya mazingara. Sasa jamaa mmoja kutoka Tanzania akaniambia mazingara sio mazingara, ni mambo mengine yanakaribiana na uchawi sijui na kuelekea upande hiyo. Lakini pia nikasikia umetueleza na nakubaliana na wewe 100 kwa 100. Kwa muda mrefu tumekuwa walalamikaji, walalamikaji, nimesikia hapo, lakini niko na malalamiko kidogo, wacha niseme kwamba pia nimesikia kwa taarifa yako umerudia Azimio, Azimio, hao watu walikuwa na Azimio. Sasa nikapata kidogo wasiwasi kwa sababu kule kwetu Azimio ni mambo mengine. Azimio ni chama ya upinzani iko na fujo kweli. Lakini hata hivyo nimeelewa tena kwamba Azimio kumbe yanaweza kuwa ni mambo mazuri ya makubaliano. Alafu mwisho wacha nimsaidie, Kiswahili changu ni bora kuliko ya Larry, mtu wa kutoka kijiji yangu huko nyumbani. Amesema hapo ya kwamba mnatuzungumzia na Kiingereza ambayo sio kizuri, na sisi tunaongelesha Kiswahili ambazo sio kizuri. Vile alikuwa anataka kusema ni kwamba mnatuzungumzia na Kiswahili sanifu na sisi tunawazungumzia. Happy to participate in this very important forum around the most important subject of our time, about food. In fact, I will tell you that the last campaigns in Kenya were centered around food, the cost of food, the cost of living is in proper context because it speaks to a very important subject, not just globally, not just regionally, even in Kenya, it's a very important subject. The billionaires of the future, according to Africa Development Bank, will not be people in Google and all the other spaces. They will be people in agriculture. So if you want to be a rich man in future, you have to begin to go to the right corner. Start being a farmer. And I am telling you from experience because I am one of them. So mujipange hapo kwa kilimo kama unatafuta pesa huko mbele. Hapo kwa kilimo ndio mabilionea watakuwa tukisonga mbele. Na kwa sababu hapo kwa kilimo ndio kutakuwa na mabilionea, pia mjue vile Mama Samia alivyosema I think they say thuluthi mbili, 65% ya ardhi ya kilimo, arable and uncultivated land, iko katika bara letu la Afrika. Therefore, we have the greatest potential in this continent in the agricultural space, and we should take advantage of it. Kwanza nyinyi ndugu zetu wa Tanzania mko na mvua nyingi kutuliko sisi wa Kenya. Nyinyi ndio mungekuwa mnazalisha chakula kingi ya East Africa. Na mnafanya bidii, ni vizuri sana, mnafanya bidii. Tunatumia chakula kingi kutoka Tanzania kule Kenya. Lakini kuna watu wachache pale kwa mpaka. Kuna watu wachache wakorofi, watu wajeuri na saa zingine wazembe. Wanafikiria ya kwamba mpaka ni ya kuzuia ama ni kizuizi. Hapana, mpaka ni daraja, ni kivukio. Kwenda Kenya ama kuja Tanzania. Si namna hiyo? Na namshukuru sana Mama Samia, ametusaidia kuwakalia hawa watu wa pale mpakani, walikuwa wametunyanyasa sana. Lakini siku hizi tumepata nafuu. Na mjue ya kwamba biashara kati ya Kenya na Tanzania is almost balanced. You just need to sell us more food and then it will be balanced. Mambo kwisha, si ndio? So mujipange hapo. Nimewaibia siri. Sasa msipotumia shauri yenu. Whatever you do with that information is up to you. Asanteni sana.